Crazy Rocket now available on PMBet.
Sawa, kwanza nashukuru Mwenyezi Mungu, tuko wazima, tuko salama na maandalizi yameenda vizuri. Tunajua utakuwa mchezo mgumu sababu tumetoka kucheza michezo miwili mfululizo migumu. Azam tumecheza Azam Singida na tunajua tunacheza nao wa Yanga, utakuwa mchezo mgumu, lakini timu inaendelea kuimarika na nafikiri tupo vizuri na tuko tayari kwa ajili ya mchezo. Sawa. Kwanza nijibu swali la kwanza la ndugu yangu pale, amesema tumecheza mechi timu mbili za Dar es Salaam. Labda tu nimkumbushe, Dar es Salaam kuna timu tano. Tumeshacheza nazo timu nne, mbili tumezifunga, mbili zimetufunga. Kwa hiyo kesho tunakwenda kucheza na timu ya tano. Kwa hiyo bado haijatoa matokeo. Na sisi tumejipanga kama Dodoma Jiji. Labda nataka niwaambie kitu kimoja, mpira ni mchezo wa process. Sasa hivi sisi tunaandaa timu ya Dodoma Jiji. Tuna takriban miezi mitano. Na tulianza ligi kwa kusuasua, tukaja tukakaa sawa mpaka sasa hivi tumekusanya pointi 16. Tumetoka kufungwa mechi mbili tu, tumefungwa na Azam hapa karibuni, tumefungwa na Singida na mchezo unaofuata huu wa Yanga. Tuna pointi 16, ukiangalia wa juu yetu wametuzidi pointi 1, pointi 2, pointi 3 mpaka mtu wa tano au ngapi ametuzidi kama pointi 6. Ina maana sisi tukishinda mchezo mmoja au miwili, ina maana tayari tuko wapi? Sasa ukicheza na Yanga sio mechi rahisi. Sio mechi rahisi kama mechi mbili zilizopita. Kwa hiyo inabidi kwanza mwalimu uwe makini, wachezaji wako wawe smart. Kucheza na hizi timu kubwa wachezaji tu wawe smart. Simba, Yanga, Azam wote wanafungika. Unaona? Lakini sasa wanafungikaje? Umeona? Wanafungikaje? Ukiongelea Simba na Yanga mchezo kwenye makaratasi hivi ni rahisi. Lakini mchezo ukishakuwa ndani ya uwanja, wachezaji wako inabidi wawe smart, wapunguze makosa. Unaona? Na pale sasa ndio quality of player inazidiana. Ambao kosa anaweza kufanya mchezaji wa Yanga, nyinyi Dodoma msimuadhibu. Au kosa akafanya mchezaji wa Dodoma, Yanga wasimuadhibu. Lakini kosa hilo anaweza akafanya mchezaji wa Yanga wakaja akaadhibiwa. Ndio quality of player, ndio pale sasa utofauti wake. Kwa hiyo mimi naamini tumekaa, nimewaangalia Yanga na tumekaa na vijana wangu na nafikiri itakuwa mechi nzuri. Itakuwa mechi nzuri kwa sababu sisi mechi kubwa hizi ndio tunazozitaka. Kwa hiyo mimi naamini itakuwa mechi nzuri tu. Itakuwa mechi nzuri na haya majibu yenu yatajibiwa. Kwa sababu football sio mchezo wa kuongea. Naweza hapa nikaongea mengi nikakulizisha nikafanyaje, tukaenda pale tukacheza ovyo. Lakini mimi nimeshaandaa wachezaji wangu, tunajua namna gani tutaingia pale na tutacheza, tutajua. Kwa hiyo mimi nataka niwatoe hofu tu wachezaji, labda mashabiki wa Dodoma Jiji. Labda nataka nikwambie ndugu yangu, mimi huwaga sisomi comment. Mimi nadili na uhalisia, si ndio? Kazi yangu kocha, watu wanataka wapate nini? Matokeo. Mimi hata kwenye page yangu ya Instagram sisomi comment. Unaona? Mimi nadili na wachezaji, nadili the way timu yangu inavyocheza. Ligi bado ni ndefu sana. Unaona? Wala Ken Gold mwenyewe anaweza akaibuka. Umeona? Kwa hiyo hawa mashabiki wa Dodoma Jiji wasikate tamaa. Waangalie tumetoka kucheza na mechi na timu gani na sasa hivi tunaendaje ligi. No, hii ligi ni bado, ligi ni mchezo wa marathon wa kupokezana vijiti. Timu kufungwa, anafungwa Man City. Yanga mwenyewe katoka kufungwa. Kila timu ina kipindi chake kigumu cha kupitia. Umeona? Kwa hiyo hayo ni mambo ya kawaida tu, mambo ya mpira, na mimi naamini waiamini timu yao. Ukitaka kuona timu iko namna gani, angalia mechi kubwa. Kesho watu waje kwa wingi, waangalie pale. Ndio wataijua Dodoma Jiji iko namna gani. Lakini sio kuongea ongea tu kwenye hii sio kazi yetu, kazi ya kina Ahmed Ally, kina nani, kina Ally Kamwe, lakini sio mwalimu unakaa hapo unaanza kuelezea mpira kwenye TV, sio nani. Mwalimu mpira uelezee wapi? Uwanjani. Ndio simple. Kwa hiyo tungoje kesho majibu yenu yatajibiwa. Tukifungwa pale au tukishinda ndo pale, lakini sio saizi tukae tuongelee kesho, ujijue hata wewe kama kesho utafika. Unaweza ukatoka tu ukagonga na gari umekufa. Ikabaki historia. Swali lako jana ilikuwa hivi hujaliona. Sawa. Kwa hiyo tuombe Mungu kesho tufike tuje kwa wingi. Na wewe mwenyewe mwana Dodoma. Lakini sasa ukiwa mwana Dodoma afu mpinzani, unaona inakuwa sio kitu kizuri. Kufungwa ni kitu cha kawaida tu kwenye mpira. Zinafungwa timu kubwa afu angalia wewe. Dodoma kwa hiyo tumeamua kwenye uwekezaji, wala msio na shaka na timu yenu. Timu nzuri. Hii maneno ya waandishi bla bla, waandishi wengine wanatumwa, unaona?
Kwa hiyo wana Dodoma, kuweni na amani. Timu yenu wenyewe mnaiona the way inavyochezwa ndio timu inavyotengenezwa. Sasa wewe unataka mafanikio uwe kama Yanga ile nani? Yanga waliwekeza, si ndio? Waliwekeza wakatengeneza timu, mpira ni process. Umeona? Sasa wewe ukija tu mwandishi umekurupuka huko unakuja na maswali yako ya unafiki unafiki nini? Mpira huwezi kwenda hivyo, si ndio? Kwa hiyo sikutaka kuzungumza mengi kwa sababu mimi sio kazi yangu kuzungumza hapa, unaona? Mwandishi nani, afisa habari wangu yuko wapi? Ndio kazi yake ingekuwa, unaona? Kwa hiyo ni short, sisi tupo kiushindani.
Sawa.
Na mechi itakuwa mechi kweli.
Nimekuelewa.
Si ndio?
Sawa.
Sawa.
All the best.
Kuhusu mechi back to back uliuliza swali fulani.
Mwalimu, kuhusu kucheza mechi mfululizo na ipoje, unaona fitness level ya wachezaji wako ipoje?
Mechi zina muda wake kwa sababu ratiba ndio ilivyo. Ratiba ndio ilivyo. Bado siku mbili siku tatu unacheza mechi. Sasa hiyo nafikiri kwa sisi kwa sababu tumepata muda mrefu tumepumzika, nafikiri itakuwa advantage kwetu. Unaona? Lakini inategemea, nimekwambia, inategemea na makosa utakayofanya, unaona? Lakini ukiingia ukiwa na wachezaji wako smart, timu yoyote inafungika duniani. Kuhusu golikipa na nafikiri tunaona makosa. Unajua mtu mtazamaji anaangalia kosa la mwisho lililotokea, lakini timu kama kudefend ni timu nzima, kuanzia striker anaanza kudefend mpaka goalkeeper. Lakini tunaona makosa, tunaona. Kwa hiyo kama kutakuwa na mabadiliko nafikiri yatatokea, au kama hakuna, lakini kikubwa sisi tumerudi kwenye uwanja wa mazoezi, tunakaa kiujumla kuangalia kosa limetokea wapi, tuzibe vipi, turekebishe vipi ili tuje kuna nini. Kwa hiyo mimi nafikiri swali lako la msingi na tutalifanyia kazi.